Najua sisi wote tuliona Lilian alitoka Alfred akaenda Juliani, washed up rapper. But ukiangalia wale mademu wote na mabibi wameoa watu rich wakitokaga, ex wa Bill Gates anatoka na pesa mzuri yani. Juu watu wanaachanaga. Jeff Bezos ex wake anatoka na pesa mingi, lakini nikiangalia huyu Lilian nashangaa huyu msichana ametokaje huku kifedule? Na ukisikia zile reasons zinafanya huyu dem alitoka hii marriage, ati sijui mambo ya kucheat, yani sawa hiyo iko, lakini unajua pali mdem unafaa kutokanga hivyo hata bila pesa ama nini, umetoka tu kifedule, ni kama unapigwa juu kupigwa naye hapana. Lakini hizi story na mapolitician tunajua zi exist. I expected huyu dem kutoka na kamfuko. Yani unajua kuna ule mtu anaweza toka mahali na kamfuko, hata ukimuona akimove huku nje unajua anatoka na kamfuko, ametoka na kamfuko. So udem nikaanza kumwona na Juliani. Hey, nikashanga hii hesabu ya udem I add up. Unajua hii hesabu I add up kabisa. Na nilikuwa nashangaa udem shida yake nini, because sielewi, nikiangalia naona kitu vitu haziko sawa, lakini sielewi. Till the day huyu dem alihostiwa kwa Ofweneke. Ah, ndo nikajua hii hapa ndo shida iko. Huyu dem kumbe ni wale wa kung'oa. Kama ukimsikia akiongea si mtown, yani ile Kiswahili na Kizungu ile ya town, ni wale mademo kuongea kama wanang'oa, si unajua wale I ten ta ta ta, wale matata juu. Sasa ndo nikasema ah, basi najua nilimsikia tu hivi akiongea kwa interview ya Dr. Ofweneke, ah, nikajua you know me I don't think and the people, yani ni mshamba, ni mshamba, wacha tu niseme hivyo, udem ni mshamba because nani anaacha juu hii life at the end of the day, mi husema ukiamua kuwa mtu wa kifedule, kuwa mtu wa kifedule, sawa. Udem alishakuwa hapo akaingia kwa hiyo ndoa, ushaingia, ushakuwa mtu wa kifedule, si utoke huko vizuri, ama uvumilie. Hata udem angetoka na maploti kaa nne juu, tukiongea tu kweli, sasa huyu jamaa ako kwa serikali na ako na pake, alafu sasa unashanga udem alitoka huku mtu anaendea ai, hapana, Juliani hana kitu, unajua. Alafu yani kuna wasichana tu wengine sasa ndo mimi after hiyo interview nisikieni kitu moja. After hiyo interview kila kitu ilinimekia sense juu niliona kumbe huyu hivi ndo aka kasichana kako, yani nikadem tu kakishebedu shebedu, yani ni mshamba, unajua, because mi nawaambia mdemu wa town, mdemu wa town, mdemu anajua kusearch ati ako hapo kwa ako na Alfred, ati oh Maruma sijui Alfred anachita ache Alfred, oh mdemu wa town, ati ako na Alfred, ati watu wa mabeste zake sijui wanakuja wanamwambia sijui nini juu ya Alfred, ache Alfred, kwani amerogwa? Hakuna mdemu ule, mimi najua wale mademu tu wajanja wa kusearch kama washamua. Unajua mimi hupenda mademu wale wameamua kwa watu wa kifedule na ni hivyo sasa wana make do nayo ni wa kifedule, lakini mdemu wa town, mdemu mjanja ako hapo kwa mfuko hadi ameolewa kwanza. Yani hii hesabu haijai adapt, lakini sasa nilikaa hivi nikaona udem akiongea ikanimekia sense. Juliani ako na mtoi sawa, na aliachana yani, kuna wasichana wengine hata hii hata si kulia kwa Range Rover, hii ni ushebedu. Juliani ako na mtoi na mde mwingine, we pia ukuje umzalie, si ungezaa huko kwa pesa juu already unajua kuna ile tofauti ya kuacha Juliani na kwenda huko, lakini wewe unatoka huko unakuja unazaa huku, already ulikuwa huko ushaswagwa na huyo mtu, si ungezaa huko? Yani kuna hesabu zingine mimi haziwezi nimekia sense. Udem ndo sasa ili nimekia sense, nikajua ah, kumbe haka kasichana kanafikiriaga hivi eh? Juu umetoka huku, huku ndo kuna pake, huku ndo uko sure mtoi wako atasoma vipoa nini nini. Juliani mtasumbuana, mtasumbuana kishebedu, already ako na mzigo ingine. Mi hata siku hizi naonaga Juliani vile amekuwa namuonea huruma. Akai tu ako na mambo ya kipedeje, mambo yake imeharibika tangia Boba kufe. Ai, maswara zimekuwa zikimfuata hadi ile nini yake ya dando ilibomolewa eh? Ei, noma. Alafu unajua Juliani, blanda Juliani alifanya ni moja.
Vile Juliani alikuanga na Bob, Juliani hakuweka mtu yote mwingine on. Unaona, hiyo pia ni blunder. Juliani hakuweka mtu yote mwingine on, alikula hiyo Bob peke yake. Hakuna msanii Juliani anaweza simama aseme alimshikanisha hiyo enzi na Safaricom. Unajua hakuna msanii hata mmoja Juliani anaweza sema yeye alivutisha line. Alikula tu hiyo mfuko peke yake hadi Bob akadedi. Sasa siku hizi hata mimi namuonaga namuonea huruma, yaani mambo yake si mzuri. Unajua tu kuna ile pia unaweza ona tu mtu amebaki tu na jina. Unaona, alifanya ile show huko juu ya rooftop, Boni akamdanganya haikujaa. Boni hajui kitu yote juu ya mziki. Yeah. Boni mwacha apange ma protest huko, mambo ya mziki hawezi, hajui, akakudanganya. Mkaeka sijui how much, mkaeka show huko rooftop ikaflop. Yeah. Ah, lakini mimi sasa ndo hizo vitu zilinimekia sense. Sasa hata kusoma hii kitu ndo imenibamba. Inasema, I regret leaving Alfred. Sometimes I miss him. You miss Kamula. He was genuine, but I took him for granted. We had built businesses together and had great future plans, but the devil separated us. Looking back, I wish we had handled our issues differently. I listened to people who gave me the wrong advice. I don't live in regret, but I've learned a valuable lesson. Alafu unajua, noma, noma, noma bin vu, noma bin va, noma bin Van Damme. Unajua, saa hii already ushapata ball. Ushachapa. Acha tu niseme hivyo because mwili yako imechange. Nani hata kitu anaweza kakufanyia labda ni akutumie ka kitu. Unajua akutumie labda hata haezi kakupatia doo kama kitambo vile ulikuwa mtu wake. Yaani hii ndio inaitwa gai. Mimi nawaambia nilikuwa nakaa hivi najiuliza, huyu msichana mbona afanye hesabu hizi hesabu za kifedule? Eh? Hizi hesabu dem anafanya hazini hadi hapo. Ni kama hesabu za azias. Aziada hapo. Unajua? Yaani ushaona vile mtu ana move, huyu mtu vile ana move, au get vile huyu mtu ana move. Unajua kuna kitu ni shida, lakini haujui shida ni wapi. Vile nilikuwa nawaambia, nilikuwa naonanga ule Jemo ule msee ni fala. Yaani ule Jemo ule msee anakuanga mtu wa kishebedu. Lakini sijui shida iko wapi, lakini nikiangalia hivi naona hapana, huyu msee hivi kuna shida. Ndo nikakuja nikajua ni jaba. Na ni get. So nilikuwa naangalia huyu dem. Hey, umetoka kwa Alfred, hauna kitu. Haya. Umekuja umezalia. Woi, kai. Kai. Alafu unajua mimi naambia madem, mimi napenda kusema hii kitu because labda kesho nitakuwa na mtoi mdem. Unajua the moment unatoka kwa ndoa, unakuja unapata mwanaume mwingine already ako na mtoto na aishi na huyo wife na wewe unamzalia, hiyo ni ujinga. Unaget? Hiyo ni ujinga. Unafaa kujua, mbona uishi na mama ako alive, ulikuwa unapiga udem. Kama huu mwanaume alishindwa kusolve issues zake na udem, wewe unafikiri hata wewe mkikaa naye mtasolve issues gani? Not unless upate huu mwanaume aseme cheki, mimi niliachana na udem because udem alianza kucheat na nilimshika, unanipata, na niko na hizi evidence na uko sure ni hiyo. Lakini bado ni hadi hapo. Hakuna venye unapata huyu mtu hata unajua nini, wacha niseme kitu moja. Unaona pia ndo ukikaa na dem, dem aanze kucheat, unafaa kujiuliza ni nini wewe umefanya wrong kwa hiyo relationship. Kama mlianza na dem vipoa na alikuwa tu mfiti ya cheat, alafu ifike mahali aanze, unajua pia wewe unafaa kujiuliza kuna venye lazima ulianza kuact kishebedu ndo dem apate guts za kufanya vitu kama hizo. So udem akatoka huku akakuja huku, bado huku akazaa. Yawa. Mimi unajua mimi kuna vitu zingine mimi naangalianga hivi nastuka sana. Kuna vitu zingine naangalianga hivi nastuka stuku stuku. Hii hesabu yani hata bila udem angekuja aseme hizi vitu zote, aseme oh nini nini nini, hata kama angesema hizi vitu zote bado nilikuwa naona udem amefanya kitu ingine ya ufedule. Najua Already uko hapo kwa hiyo position, umeolewa na huyo jamaa. Hata kama anafanya nini, already uko hapo. Unajua, maximize hiyo opportunity. Lakini sasa ile siku nikamwona kwa Dr. Ofweneke akiongea, nikajua aha, kumbe hiyo siku kwa Dr. Ofweneke nikamsikia tu, nikasikia vile anaongea, nikajua kumbe we ni mwere, we ni demu wa kukam. Because mi nawaambia msichana wa town, msichana wa town, msichana wa town ataka kwa hiyo ndoa anakwambia sawa, kila kitu sawa. Kitu tu sasa ukikujanga kumswaga, unamswaga na CD. Lakini msichana wa town atahakikisha hata alishapatanga mimba. Msichana wa town yule amezaliwa town, anajua nini limleta hii town. Ama mbona amezaliwa hii town, anajua vile mambo ya town inaenda. Yaani msichana go getter haezi toka hiyo ndoa kuja olewe na msanii. Ah, hiyo naye ni uongo. Inakuanga vice versa, anatoka msanii anaenda huko. Alafu unakuja unaangalia saa hii pia waliachana na Juliani. Ai. Na ndio maana hata sasa mimi najua nilikuwa najua huyu dem akiongea hizo vitu, lau watu kwa nyumba yake about energy, hata family bla bla bla, tukutane nje, hizo vitu zote nilikuwa naelewa. But sasa nimeelewa tena kwa nini hataki story ya watu, because watu walishamtoa kwa maziwa mara ya kwanza. Na ujue sasa hii aka kasichana kitamramba. Unaona ashaanza kurant online, ashaanza kusema mablanda zile alifanya. Noma, ashaanza kusema moyo lololo, molololo, ana regret. Juu mimi nawaambia nimekuwa nikikaa hivi nafikiria. Msichana hadi mimi naanza kuamini vitu zingine. Unaona kuna wakati Boniface Mwangi magoons walienda kwa ile nyumba yake, sijui akafanya fanya nini bla bla bla. And Boniface Mwangi akasema ati ni Alfred ndo ametuma hao magoons. But Boniface Mwangi ni best ya Juliani. So Boniface hapa mimi naona ni kama alitumia Juliani. Naona Boniface naona ni kama alitumia Juliani kupata revenge kwa Alfred. Yaani hii ni manipulation nyingine hatari. Hii ni manipulation nyingine hatari. Because Boniface alikuanga na grudge na Alfred. So akatumia Juliani juu ni best yake kukulia kutumia Juliani akule huu mtu wa Alfred. Yaani udem alikuwa poa. Nanipata? Udem alikuwa soja kwa hiyo. Na ma general vile hutumia masoja, alafu masoja ndo udedi, because at the end of the day udem ndo ameumia. Hayuko na Juliani, sawa? Hayuko na Alfred, ako na mtoto na hana kakitu. Yani noma, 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 noma benvu. Noma benvu. Hii hata nashanga hivi, nashanga, unajua najaribu kuanalyze hii situation, hii situation ni ngori. Hii situation ni ngori. Juu hapa ndasemaje? Ndaambia udem naye alicheza flat. Point ni mnaiget. Ukishaolewa kama wewe ni dem, toa watu wengine wote. Sawa, toa watu wengine wote kwa ndoa yako, mabest achana nao. Focus na ndoa yako. Sawa. Not unless mwanaume anakupiga. Toka mbio, hata usichukue kitu, toka mbio because life yako. But ukiolewa tena, kwa pali kuna pesa, kwa tajiri, sawa, take time, ugathe kamfuko, pesa mzuri, ndo utoke. Mtu akishebedu nao muache tu. Juu kusema kweli already ushaolewa. Na ni mtu hana kitu. Na ameanza ufedule, toka. Because hakuna kitu utapata. Hauwezi mchange. But ukiolewa na mtu wako na pake tajiri tajiri, panga vile utatoka, lakini usitoke mkono mtupu. Juu already ushaolewa. Already uko hapo, already anakuswaga. Usitoke tu na haraka. Toka na akili.
Ndio maana ukiangalia mademu wale wako na pesa hii dunia ni wale walikuwa wameoa matajiri, si pesa wamejitafutia. Walitoka na kitu, wako na ka wisdom. Wewe unatoka tu vile uliingia, alafu unakuja unatoka unapata mimba huku nje. Hata afadhali Zari. Zari aliona Diamond, afadhali hapa kuna kakitu, akazalia Diamond. Haya, ule ex wake ule alikuwa tajiri akamzalia. Wewe yani huyu dem alitoka tu huku empty handed. Na wacha nikwambie, unajua Lilian ni tule tusichana tuko na kiburi, ndo maana alitoka hivyo, na kama hii kitu anasema hivyo, ndo maana ana regret. Lilian ni tule tusichana tuko na kiburi, kiburi, tule tusichana tunafikiriaga tunajua na hatujui. Unaona tule tudemu umeweka kwa au kuna kila kitu lakini bado anaangalia nje, bado anasikia kitu mabeste wanasema sijui nini. Ni kiburi ndio imekula Lilian. Na hii inafaa kuwa funzo kwa wanawake wengine. Kiburi kwa ndoa haitakikani, because tukisema tu kweli, udem already alikuwa kwa hiyo marriage. Already alikuwa hapo. Nini inakufanya unatoka? Kiburi ndo imekula Lilian. Unajua kiburi kitu moja mbaya sana, kitu moja hatari ndo imekula Lilian. Eh? Aya, ya, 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 ya.